Unapopita kwenye changamoto ngumu sana, Mungu anakuwaga yuko karibu sana kukusaidia kuliko wakati mwingine. Ingawa kwa akili ya kibinadamu huwa unahisi Mungu yuko mbali. Sikiliza, Mungu ni Baba. Hebu kwenye fahamu zako mchukulie Mungu kwa hali ya tofauti. Mungu ni Baba. Shida wengi wetu huwa tunanung'unika badala ya kuomba. Tunakuwa desperate, tunachanganyikiwa badala ya kuomba. Lakini nikwambie ukweli, jifunze mahali palipo na changamoto kuwa na utulivu, alafu piga magoti, omba ukiwa unamwamini Mungu. Uone utakuwa unacheka kila baada ya muda. Na hayo machangamoto unayopitia yatageuka kuwa mtaji wa ushuhuda mbele za Bwana. The bigger the problem, the bigger the testimony. Palipo na changamoto kubwa pana ushuhuda mkubwa. Shida yetu tunapopita changamoto, kwa hii hali sijui kama nitapona, sijui kama nitavuka, bila kujua kwamba unausaidia ufalme wa giza kutimiza. Kwa sababu unaposema sijui kama nitashinda hii vita, sijui kama nitavuka, tayari hauna imani, unakuwa na mashaka na unamzuilia Mungu kukutendea. Changamoto ni moja kati ya eneo ambalo imani inakaa. Imani haikai nje ya changamoto. Anakuambia, ndio maana imani inakuambia usiviangalie vinavyofanya nini, vinavyoonekana, manake vinavyoonekana vinapingana na kile unachotaka kitokee. Na wapendaga sana wale ndugu ambao wanasemaga na hili nalo litafanya nini? Litapita. Unakuta kweli viatu alivyovaa hata wewe unayemtia moyo huwezi vaa, lakini yeye anakuambia hili litapita, na muamini Mungu. Na baada ya muda unaona anavuka. Haleluya, watu wa Mungu.